Tuacheni jamani majungu, maana nyinyi BAKWATA mmezidi mno majungu. Tunataka kuendelea, nyinyi mnataka kuleta masuala majungu majungu. Nataka kusaidia nini? Mnataka kuondosha wenzenu tu kutakashe mtupa wao wafai. Kila siku majungu. Huyu si tunamuona ndio anafaa. Ametuletea watu wote unaowaona hapa, mipango hii yote leo mimi nimeshangaa sana. Mpaka hii mmefanya mmepata wapi hapa? Awe shekhe wetu lia tu. Na mwenzake Abdul Qadir Ramia na Sharifu. Silete majungu bwana. Katika baraza tutaki majungu. Akipatikana mtu ana majungu sasa hivi lazima tumuondoe. Hata kama yuko katika baraza la ulamaa, yuko kwenye mkoa, yuko kwenye wilaya, wapi, hapa tunaondoa mtu. Hatutaki ujinga sasa hivi. Na umenielewa si mpaka hapo? Awe katika ngazi yote, akileta sisi tutamtupa. Sasa kama anasiri kwenda kuroga nenda, ala sisi anatujua tutatoka wapi? Anatujua tutoka wapi bwana? Hassan ibn Thabit amesema lisani sarimun la aiba fi wa bahri la tukadiruhu dilau. Ulimi wangu ni wenye kutinda, ni wenye kukata, hauna aibu katika kuzungumza, na bahari yangu haichafuliwi na ndoo. Wa bahari la tukadiruhu dilau, hakuna ndoo utakayochafula inaweza kuchafua bahari. Wewe unaweza kuchukua ndoo ndio ukachote maji baharini, afu ambaye ile maji ya bahari yamechafuka kwa sababu ya ile ndoo. Hakuna swala hilo. Acheni majungu, acheni mashekhe wa mikoa wafanye kazi, wacheni mashekhe wa wilaya wafanye kazi, wacheni mashekhe wa kata tulionao wafanye kazi. Sisi tumeona wanatufaa na tunawatengeneza kupitia BAKWATA Online Academy. Wanasoma utawala, wanasoma tehama, wanaelewa mambo yanavyokwenda, wanasoma dini zaidi, wamejitolea katika masuala kama hayo. Usiletele masuala yako mengine mengine. Au mtu anaondoka anakwenda serikalini kwenda kumtilia majungu. Shekhe wa mkoa afai anakwenda kwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kwenda kutia majungu. Na serikali isisikilize watu wajinga kama hao. Sisikilize, sikiliza nini watu wajinga kama hao, wanajua nini hao? BAKWATA wanaijua ilikuwa wapi na sasa hivi tuko wapi? Sheikh Ngeruko ametoka Bukoba kuja kushangilia BAKWATA Online Academy. Amesimama amezungumza maneno mazuri sana hapa. Sheikh Jongo amesharuka, mimi nitaka kusema maneno yake yanatosha, tutieni Fatiha tuondoke. Leo nataka kuleta tabu. Sheikh Lushu ametoka Tanga. Sheikh Amr ametoka Iringa. Sheikh wa Singida yuko wapi? Sheikh Isa wa Singida ametoka nani? Leta tu majungu tu Sheikh Isa fai, Sheikh kitu gani afai? Hatafaa nani kila siku? Mimi sitaki majungu jungu bwana. Sisi tunataka vitu viendelee. Mtu akileta majungu tu mkimwona au mkimsikia ndani ya mitandao, ndani ya vyombo vya habari, ndani ya pokopoko za kando kando na nini, huyu leteni mapendekezo tumtupilie mbali, hakuna haja kukaa naye. Bila kujali sharafu yake, utukufu wake, sura yake, uzuri wake, wala hakuna kujali kitu cha namna hiyo. Mtu akiwa hafai hafai tu. Nadhani tunaelewana si mpaka hapo? Waache mashekhe waendelee tupate maendeleo sisi. Tumekwenda kule Kibaha, shekhe wa Kibaha akatuonesha, shekhe wa Pwani akatuonesha maendeleo walikuwa wameyapanga kwa miaka mingapi wale? Kwa miaka 5 ya Uislamu. Mambo makubwa hajawahi kutokea, ni kipindi hiki. Hao mashekhe kwani Kibaha wale ni Pwani walikuwa hawapo? Mpaka tuwataje wakati tunajua bado walikuwepo. Kulikuwa na mambo kama haya. Mbona wanafanya haya kwa kufuata kauli zetu na maelekezo yetu na mambo yanakwenda? Nyinyi mnataka kuleta mambo yasiyoeleweka. Na Kagera ananikumbusha Sheikh Ali hapa Ngeruko. Kagera kila wilaya kuna zahanati. Tukaipitisha makao makuu, kila wilaya kuna zahanati, kila wilaya kuna zahanati. BAKWATA hiyo maendeleo. Nyinyi mlikuwa na zahanati bwana? Watu leo wanapewa pesa za COVID, wanapewa pesa za nini? Kwa sababu wana mahospitali, wana mazahanati, wana kila kitu, wana haki ya kupewa. Sisi hatuna, tutapewa nini? Twende ukale. Tutakwenda kutafuna hela za watu. Lazima tuwe na mazahanati, tuwe na kila kitu shekhe. Ndio hiyo tena sisi tumeamka. Kagera kila wilaya kuna zahanati. Na kuna complex kubwa la masuala ya maendeleo linajengwa pale mjini kabisa, msikiti mkubwa pale, mkubwa. Na juzi walikuja ofisini tumepitisha. Na jengo la nia thamani si bilioni ngapi sijui.
Sheikh Musa, bilioni ngapi? Bilioni ngapi? 40 ngapi? Bilioni 2. Tajengwa ndani kubwa, ukiona shape yake na nini. Mimi aliponionyesha kule Bukoba nikamwambia kuanzia sasa atakayejaribu kusema namtumbua hapa hapa. Tamfukuza hapa hapa mbele ya watu. Katiba inaniruhusu. Tutaka maendeleo sisi, sio maneno maneno hapa. Kadha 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 kadha. Hafai hafai, sisi hafai, hatujaona maendeleo. Wewe unawe kipofu nini wewe? Wewe huoni maendeleo? Watu wamekusanya wewe kipofu mjinga namna hiyo bwana. Huoni maendeleo? Alfitnatu ashaddu min alqatl. Sheikh wa mkoa wa Pwani ananikumbusha, anasema alfitnatu aya hiyo. Alfitnatu ashaddu min alqatl imekuja mara mbili. Alfitnatu ashaddu min alqatl, alfitnatu akbar min alqatl. Fitna mbaya nyinyi. Fitna mbaya. Alfitnatu naima la'ana Allahu man aiqadhaha. Fitna kitu kilicholala, Mungu amlani mtu anayamshamsha fitna. Kwa hiyo sio BAKWATA ya fitna, hii sio BAKWATA maneno maneno. Mtu uwezo wenyewe hana, hata ukimpa kazi hawezi kufanya lolote, mjinga tu. Umeeleweka? Hatutaki vitu vya namna hiyo, tunataka vitu vya maendeleo. Mimi nifuatane na mtu uniletee mambo ya maendeleo. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Nawapongeza wakina baba na wakina mama kwa kuungana na BAKWATA Online Academy kupitia wataalamu tuliokuwa nao, tunakusudia kufanya mambo makubwa zaidi.